Na mtazamaji, shule na wakulima katika jamii za Bungoma wanatumia mbinu ya kilimo ikolojia kwa madhumuni ya kuhakikisha kuwa kuna mipango endelevu ya ulishaji na usalama wa chakula eneo hilo. Akihutubia wanahabari katika shule ya msingi ya St Denis Libolina huko Bumula wakati wa siku ya kilimo, Josephat Barasa ambaye ni mkulima na mtaalamu wa kilimo alipongeza mpango wa shule na vyuo vya permaculture ukipenda SCOPE kwa kuendesha miradi katika shule za Bungoma. John Macharia, mratibu wa kitaifa wa shirika hilo, alitoa wito kwa wakulima katika kanda ya magharibi kuhama ama kuhamia kutoka kilimo cha kawaida hadi kilimo ikolojia kuhifadhi mazingira.
Kuanza kuanalyze, kuanza kujua ni vitu gani zenye shule inahitaji. Labda shule inakosa maji, labda shule haijakuwa na fence, labda shule ina shamba lakini hili shamba halizai. Kwa hivyo tukishafanya analysis zote kujua mahitaji ya shule na shida za shule.
And therefore, from my background of building or transforming the school, I decided that I should start a project in school which is in line with the current vision of practical activities, and that is agriculture, whereby we produce food for food security and even provide nutritious food to the learners.
Tumekuwa tukionyesha wakulima na washikadau wa elimu ya kwamba tunaweza kuza chakula, tunaweza badilisha njia ambazo tunafunza wanafunzi na jinsi ambavyo tunatumia mashule zetu ili tukuze chakula, na wanafunzi ama watoto wetu ambayo wako kwa shule pia wajue jinsi ambavyo wanaweza tumia mashamba zao nyumbani, washikiane na wazazi ili wafanye kazi pamoja na wakuze chakula.
Na pia tumeona kwamba part of mambo mengine ni kwamba academic performance yale ambayo wanafanyika huku nje watoto wanaweza kuyafanya pia pale darasani. Hapa katika St. Denis tumeweza kuintroduce mambo ya kilimo na ambayo imeimarisha wa implementation ya CBC na tumeona matokeo bora.